Naam, habari gani mwanafamilia wa Mkubwa Media? Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Challenge ya Me Too imefikia na hawa wawili. Hii ni couple ambayo imeweza kufanya ubunifu wa hali ya juu. Unajua katika vitu ambavyo kiukweli wengi wanapenda ni kuona ngoma hii ikifanyiwa ubunifu wa tofauti tofauti. Mmoja kaandika, ilikuwa ni story katika upande wa WhatsApp ikimhusisha mwanaume pamoja na mwanamke, ambapo tunaona wameweza kuweka lyrics katika au sio katika page yao. Sasa inaonekana wameweza kuweka lyrics, lakini pia wanaonyesha ni jinsi gani ambavyo wanapendana, au sio? Na moja ya story inaonekana kabisa kwamba wanataka kuoana na vitu kama hivyo. Sasa baada ya ubunifu huo Abigail Chams naye pia ameweza kuipenda hii creativity. Unajua kuna wengine wanaanzisha creativity zao na kiukweli inaonekana kabisa kwamba inapendeza ndani ya macho ya watu, au sio? Na vitu ambavyo vinaonekana kabisa kwamba katika mistari ya hii nyimbo, kwa sababu tunaona Harmonize inaonekana kabisa kwamba Zara Boy pass me the weed I'm about to say some real shit nigga, au sio? Anamwambia kwamba Zara Boy aweze kumpasia kijiti ili aweze kufanya vitu fulani. Alafu anaendelea anasema nataka kuimba nyimbo hii kwa bebi wangu, au sio? Alafu hapa Abigail Chams, au sio? Harmonize, verse ya kwanza alikuwa ni Harmonize, ambapo tunaona anasema I was tired of baby do this for me, kwamba nimechoka baby wangu aweza kufanya hiki. Akasema then you come, unakuja unasema baby, fanya hivi kwa ajili yangu. Kwa hiyo anamtaja Abigail Chams kwamba namba moja believer, au sio? Yani namba moja mtu ambaye anamsamehe, lakini pia anamwamini, lakini pia anamuona kama ni sehemu moja hapo katika ini lake. Alafu akaandika nilikuwa namwangalia mtu ambaye anafanana na wewe kuwa na mimi katika haya maisha yangu, uzuri, lakini kukua, kuwa machua, lakini pia nataka mfanye kama mke, au sio? Alafu Harmonize abigail, that's how I feel. Alafu tunaona Abigail Chams anajibu me too. Unaona hii ni mistari ambayo inapatikana katika hiyo creativity. Alafu Abigail Chams anasema oh boy I know I'm only 21 and you are 31. Baby nafahamu kwamba mimi nina miaka 21, yani Abigail Chams ana miaka 21 na Harmonize ana miaka 31. Alafu anaonekana kama ndo mtu pekee katika maisha yake, kwamba anamkubali sana. Alafu anasema mpaka dunia hii iweze kukutana. Akasema no we never meant for this to happen. Kwamba hatukutarajia kwamba hichi kitu kinaweza kutokea. Alafu akasema all that we have been through they can't imagine, kwamba yote tuliyopitia hawawezi kuamini. Alafu akaandika wakasema let them say what they say, oh we know love is not a game of we play. Kwa maana kwamba acha waseme wanachokisema, lakini upendo so game au kitu ambacho tunafanya kiweze kuendelea. Hapa akasema to play this part of my life and some sweet like you I'm proud to me, if you made me your wife. Kwamba mimi napenda au natarajia kunifanya wewe kuwa mke wako. Kwa hiyo hayo ni maneno ambayo yanapatikana katika hii ngoma. Hawajaongea Kiswahili, yani mzee hapa ni Kiingereza kitupu. Sasa mmoja kaandika huu mwaka wetu Konde Gang, sema stop stop it's possible hey, anyway, wengine ni scammers. Kwa hiyo creativity hiyo imeweza kumfanya Abigail Chams kuweza kuilike. Dondosha maoni yako kisha na subscribe, share, like na comment.